Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kesi na Mungu. Kesi na Mungu. Wanadamu wengi wapo kwenye hii dunia wana kesi na Mungu, wana kesi sana na Mungu. Na mifano kadha wa kadha nitakuonyesha hapa na utaamini kwamba kile anachozungumza Pastor Nyundo sawa. Kuna watu wako kwenye hii dunia wanapitia mateso na maumivu, wanapitia changamoto za hapa na pale, wanapitia mateso, wanapitia vitu fulani ambavyo huwezi zania. Yaani wanapitia maumivu na mateso yasiyokuwa ya kawaida, na wanapitia vitu ambavyo unasema kweli, yani kama binadamu mwenzio unafikiri, lakini ile ni kesi. Wengine wako kwenye kesi na Mungu. Yaani wanapitia yale ni kwa sababu wapo kwenye kesi na Mungu. Mtu huyu yupo kwenye kesi na Mungu, yani vile ni malipo au yupo kwenye adhabu kwenye mazingira yale anayopitia. Mfano, Yona anaambiwa na Mungu nenda Ninawi. Yona anaambiwa nenda Ninawi, yeye anaenda Tarshishi. Na anapokuwa anakimbilia Tarshishi, anaingia kwenye chombo ambacho kinaweza kumsaidia kufika Tarshishi. Lakini Mungu alimwambia aende Ninawi. Na huyu mtu tayari kutokana na kupishana mazungumzo au kuelewana na Mungu, tayari yupo kwenye kesi yeye pasipo kujua kwamba yupo kwenye kesi. Na akadhani kwamba anaweza kumkimbia Mungu kwa namna moja au nyingine. Watu wengi ninavyozungumzia kwamba wana kesi na Mungu. Na ni heri uwe na kesi na mwanadamu mwenzio, sio uwe na kesi na Mungu. Kwa sababu ukiwa na kesi na Mungu, jaji mkuu ni Mungu mwenyewe. Sasa wewe utaimalizaje hiyo kesi? Na kesi ya Mungu na mwanadamu, kutengeneza kwake au matengenezo yake ni kufika sehemu na ni kurudi na kutengeneza, yani kukubali kushuka na toba na kutengeneza na kukubali kufanya kile alichokuambia Mungu. Yona anaambiwa nenda Ninawi, anaenda Tarshishi. Manake hapa kutengeneza kwa Yona ni kukubali kuachana na ile safari ya Tarshishi kwenda Ninawi, akafanya kile alichoambiwa na Mungu Ninawi, na kuomba msamaha sana. Sasa watu wengi wanajikuta wapo kwenye kesi na Mungu, wanapigwa viboko. Ona mapigo aliyopigwa Yona. Anaingizwa kwenye tumbo la samaki, kwanza anatupwa baharini, yeah? Afu anamezwa na nyangumi, anakaa siku 3 ndani ya tumbo. Hiyo ni kesi, yani anasulubishwa, yupo kwenye leo wanasema lock up, wengine wanasema magereza, yupo kwenye magereza, yupo kwenye lock up za aina hiyo. Sasa kuna wengine wanapigwa kwenye uchumi, wengine wanapigwa kwenye biashara, wengine wanapigwa kwenye mazingira kadha wa kadha. Lengo ni kwamba ukifuatilia hawa watu walishapishana na Mungu, imekuwa kesi, na wanashangaa malengo yao yanakataa, kile wanachofanya kinakataa. Kwa sababu hakuna mchungaji wala nabii wala mtume yoyote anayeweza kuweka mkono juu ya mtu mwenye kesi na Mungu na ile kesi kaondoka. Hamna. Manake kinachotakiwa sasa yule mtu afike sehemu ajitambue, atengeneze kati ya yeye na Mungu. Sasa kesi na Mungu ni mbaya. Wengine wanakula mafungu ya 10. Wengine wanaambiwa vitu na Mungu hawafanyi inavyotakiwa. Vitu vingapi wewe unanifuatilia umeambiwa na Mungu na mpaka sasa hujafanya? Mpaka saizi hakuna kitu hata kimoja ulichokifanya pale kanisani kwako, pale kanisani kwenu mnapoabudu, au ulishapita mahali ukasikia Mungu fanya kitu fulani, sio kanisa lako, ukaambiwa fanya kitu fulani, lakini mpaka leo umeshupaza moyo wako kuwa mgumu. Maanake hiyo ni kesi na Mungu. Maanake unapokuwa na kesi na Mungu, maanake utapigwa na Mungu, utatandikwa na Mungu, utajikuta upo kwenye wakati mgumu, kwa sababu Mungu hakuna kitu anachochukia kama mwanadamu kutokutii kila anachomwambia. Kama wewe mzazi, baba na mama, mtoto wenu mkimwambia kitu fulani asifanye, akafanya, mnaghadhabika sana. Sasa unafikiria kama wewe ni mzazi unaghadhabika hivyo, je Mungu sio zaidi ya wewe baba na mama? Sasa Mungu atusaidie.
Watu wenye makesi na Mungu, hebu kufika sehemu, kataa makesi na Mungu, kubali kile anachokuambia. Na Mungu anazungumza na watu waliookoka na wasiookoka. Kuna wakati sauti zinawajia. Unapotii ile sauti ambayo Mungu anakuambia inakuja kwa upole, manake umeepukana na kesi na Mungu. Lakini ikija ile sauti usiitii, manake umesema Mungu cha kunifanya ni nini? Huwezi kunifanya kitu chochote na hichi unachoniambia sifanyi. Manake hiyo kesi, ndugu yangu, usije ukawa Yona wa pili wa kuingia kwenye lile tumbo la nyangumi. Na Mungu akusaidie sana. Ona ile Safira na Anania walipokuwa wamepatana na wakaenda tofauti. Manake tafsiri yake wakawa, kama nakumbuka Petro pale anawaambia, hamjui ninyi kwa nini mmekubali kumkosea Mungu? Kwa nini mmekubali kumdanganya Roho Mtakatifu? Manake tafsiri yake wamekubali kuwa na kesi na Mungu. Mwanadamu, na kuombea kwa Mungu wa mbinguni, epukana na makesi na Mungu. Ni heri kuwa na kesi na mwanadamu lakini kuliko kuwa na kesi na Mungu. Mungu akubariki kwa kufuatilia hii message. God bless you. Kumbuka kusubscribe na kulike na kucomment. God bless you. Amen.